Tukiwa tupo kwenye taarifa za usajili, na hapa nazungumzia usajili ambao unafanywa na vilabu mbalimbali kwa hapa nchini, kwa maana vile vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi daraja la tatu mpaka ligi daraja la nne, lakini ambayo imetamalaki na kuchukua idadi kubwa ya wafuasi wengi na kufanya kuwa maarufu zaidi ni katika usajili wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Huko ndo ambako wengi wanapenda kuona nani kasajiliwa kwenda wapi na nani katoka na nani anakwenda wapi. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, hususan kwenye zile timu kubwa, kwa maana ya timu za Simba, Yanga pamoja na Azam. Mwishoni mwa wiki hii klabu ya Azam FC iliweza kusema kuwa kiungo wao Abubakar Salum almaarufu kama Sure Boy tayari ameomba kuondoka katika klabu hiyo, na wao wameona hawana sababu ya kuweza kumkataza mchezaji huyo ili hali ana mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo akawa amesema klabu ambayo iko tayari kumchukua mchezaji huyo iweze kujitokeza ama kuandika barua na kuipeleka, kwa sababu mchezaji huyo bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Azam FC. Hivyo wakiandika barua watakaa mezani na kuweza kujadiliana, lakini wakasema dau lazima liwe kubwa kwa sababu ni mchezaji mwenye hadhi na hawatopenda mchezaji huyo aondoke tu ili mradi waseme ameondoka, bali wampe thamani kwa sababu kafanya kazi kubwa na kwa kipindi kirefu ameitumikia klabu hiyo ya Azam FC. Wakawa wamesema kuwa Yanga ndo imeonyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo na imeweza kuandika barua ya kuomba kuuziwa mchezaji huyo, lakini baadaye tukaona Azam wakija kusema kwamba wameahirisha kumuuza mchezaji huyo kwa maana bado ataendelea kusaidia katika klabu hiyo ya Azam FC. Sasa hapo jana kumeibuka sekeseke ambapo afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria maarufu kama Zaka Zakazi ameweza kusema kwamba Yanga wamefanya kitendo ambacho si cha kiungwana na ambacho hakistahili katika mpira, kwani wameweza kupeleka barua ambayo inaonyesha kwamba aliyeandika barua hiyo ni Abubakar Salum Sure Boy, na baada ya kumuuliza Abubakar Salum Sure Boy kusema kwamba hiyo barua ni ya kwako, umeandika wewe, akasema hapana, mimi sijaandika barua hiyo. Hivyo wakasema Yanga ndo wamepeleka barua hiyo ya kuonesha kwamba kujifanya wao ndo Sure Boy ili tu Azam waweze kumwachia mchezaji huyo. Azam wakawa wamepinga kitendo hicho ambacho wakadai kimefanywa na Yanga na kusema kuwa si kitendo ambacho kinastahili katika mchezo na klabu kubwa kama Yanga, kitu ambacho haikustahili kabisa kuweza kufanya hivyo. Kutokana na tuhuma hizo, hii leo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club kwa maana ya Yanga, Hassan Bumbuli, naye ameweza kujitokeza na kusema kuwa tuhuma hizo ambazo zinarushwa na uongozi pamoja na msemaji wa Azam si za kweli, kwani Yanga haiwezi kufanya kitendo cha namna hiyo. Hivyo kama hiyo barua wanaamini imepelekwa na Yanga, basi wajitokeze waseme hadharani aliyepeleka barua hiyo ni nani na waweze kusema, kwani Yanga wamechoshwa na tuhuma za kuisema Yanga, kwani kuna watu wamekuwa wakiipatia manufaa kwa kuweza kuisema Yanga. Huyu hapa Hassan Bumbuli ameweza kuzungumza kwa urefu zaidi.
Ndugu zangu, nimesikia sauti ya msemaji wa Azam ikitushutumu sana sisi Yanga kusema kwamba tumeandika barua tukijifanya sisi ni Sure Boy tukiomba kuondoka Azam. Kwa kweli shutuma hizi ni nzito sana na niwaambie wazi kwamba hatuwezi kuzivumilia. Kwanza tunataka athibitishe kwamba kiongozi gani wa Yanga ambaye amepeleka hiyo barua pale au mtu gani huyo wa Yanga aliyepeleka barua hiyo Azam. Kwa sababu sisi mfanyakazi wetu wa Yanga ambaye tunamtuma, ambaye huwa anapeleka kufanya delivery ya barua na vitu vingine, ana ID ya Yanga. Kwa jambo la kwanza tunataka tujue amtaje kwa jina ni nani, sio tu kusema mtu. Lakini pili, tunataka tukomeshe hii tabia ambayo imejengeka ya wasemaji wa timu zingine kuisema Yanga tu Yanga tu ili wapate kiki, wapate followers na comment kibao mitandaoni. Tumechoka. Tunajua upande wa pili msemaji wao hawezi kusema, haipiti siku bila kuisema Yanga kwa sababu ndo kula yake. Asipoisema Yanga nadhani hali kabisa hali. Kwa hiyo na huyu naye ameanza tabia hiyo hiyo ya kuisema sema Yanga na nini, comment zinaongezeka, followers zinaongezeka. Sasa Yanga hatutavumilia huu ujinga ambao unaendelea. Tunamtaka aje hadharani aseme huyo kiongozi wa Yanga aliyokwenda pale au huyo mtu wa Yanga ana ID namba ngapi na alikwenda kwa malengo gani, ili sisi tujue kama ni mfanyakazi wa Yanga, tujue ametumwa na nani na kwa interest zipi zikamfanya yeye aandike hiyo barua kwenda Azam. Kwa tunataka kesho aje afanye hivyo. Kama hatafanya hivyo, hili jambo tunalipeleka mbele zaidi. Na kama hatafanya hivyo, kama alikuwa anasingizia, basi tunataka atoke hadharani aombe radhi kwa ujinga alioufanya. Hatuwezi kuvumilia. Sisi ni kweli tunakiri, tuliandika barua ya kwanza kuonyesha interest yetu kwa mchezaji yule wa Azam. Azam professional kabisa wakatujibu Wakatuambia namna gani kwanza wakasema hauzwi na nini na nini, baadaye wakatuambia wanataka ofa, tukapeleka ofa ya milioni 20 ambayo ndio ilikuwa barua ya pili. Barua ya tatu baada ya wao kutujibu ya ofa milioni 20 wakataka milioni 70, tukapeleka ofa ya milioni 35 ambayo hawajajibu. Na sisi kwa kuwa hawajajibu tumeachana na mchezaji huyo, interest zetu zimehama, tumehamia sehemu nyingine, tunatafuta mchezaji mwingine. Sasa hivi tunashangaa anaibuka na tuhuma nzito kututuhumu kwamba tumeandika barua, tumefoji, tukijifanya sisi ni Sure Boy. Hii hatuwezi kuivumilia. Aje athibitishe, amtaje kiongozi, sio tu kusema mtu wa Yanga, hapana. Watu wa Yanga ni wengi mno. Hata hapo Azam FC wapo watu wa Yanga wengi wanaofanya kazi Azam FC, na tunajua hapo Azam FC wapo washabiki, wapo wana Simba wengi wanaofanya kazi Azam FC. Kwa sababu katika hali ya kawaida kimpira nchi hii huwezi ukamkuta mtu ambaye hayuko Yanga au Simba. Tunasema ukweli, hata kama baba yake Sure Boy angeichukua barua akaipeleka pale Azam, bado baba yake Sure Boy yule Abubakar Salum mwenyewe ni mtu wa Yanga, kwa sababu ameichezea Yanga, ni legend wa Yanga na ameifanyia mambo mengi Yanga, na sisi tunamconsider kama mwenzetu kwenye mpira wa Tanzania, tunamconsider kama mwana Yanga. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kufanyika cha kutafuta followers mitandaoni, yaani wewe ukisema Yanga upate followers, ukifuata Yanga upate comment nyingi, tunataka kikome. Na tabia ya kuisema sema Yanga ovyo ovyo ikome. Tunataka kuanza leo, tuanze kuonyesha mfano wa kuchukua hatua za nidhamu na hatua za kisheria dhidi ya hawa ambao wanaiponda brand ya Yanga kwa kutaka tu wapate kile ambacho wanakitaka wao. Kwa hiyo kuanzia leo, na tunamtaka kuanzia kesho Bwana Zaka aje hadharani aseme, amtaje huyo kiongozi, amtaje huyo kiongozi ana ID namba ngapi na anafanya kazi ofisi gani, ili mambo yawe hadharani. Hautaki kuchafuliwa chafuliwa, tumechoka kuchafuliwa sisi. Yaani tumechoka kabisa. Na nawaambia mashabiki wa Yanga waanza wasiwe na wasiwasi na usajili, tuko vizuri, wasiwe na wasiwasi na jambo lolote linaloendelea mitandaoni. Hawa wanapenda penda kuisema Yanga nini, tunajua wanachokitafuta ndo hiki. Watu wanatafuta kiki, wanatafuta nini. Sisi Yanga hata tusipofanya usajili tukikaa kimya, kesho magazetini front page tu lazima. Sasa wao wanajiona kwa kuwa kila siku wanafanya usajili, wanawekwa ndani huko, kwa hiyo inabidi waanze kupandia kiki kwenye ile swala la Sure Boy, kiki hilo upande kwa swala la Yanga, na wao waanze kuonekana onekana. Sisi hatutaki habari hiyo bwana.
Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli juu ya sakata hilo la usajili wa Abubakar Salum Sure Boy Azam, akisema kwamba Yanga wamepeleka barua, lakini Yanga nao kama ambavyo umemsikiliza hapo afisa habari wake namna ambavyo amesema, na amewataka Azam waweze kujitokeza kuanzia leo ama kesho kuweza kuthibitisha juu ya hilo na kuweza kumtaja ni nani ambaye ameweza kulisema hilo. Nitaendelea kukujuza zaidi taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri zaidi. Tukutane katika vipindi mbalimbali ikiwemo Uhondo Michezoni uweze kupata taarifa kwa undani zaidi. Niite top score right footer, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chaze. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.